Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari bana ameweza kupata picha tofauti tofauti ambazo zikimuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa na Omah Lay huko Mombasa. Unajua hii tetesi ilikuwepo sana, lakini picha zilikuwa zijaonekana kama watu kweli wana mahusiano. Tetesi zipo, wasema kama wako Mombasa wanakula la wanakula burudani, lakini alikuwa hajaonekana Tanasha akiwa pamoja na Omah Lay. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kuna videos ambazo zimeweza kuonekana na picha tofauti tofauti zikionekana Omah Lay akiwa na Tanasha wanakula maisha. Wanakwambia Omah Lay amekuja Kenya, ilikuwa tarehe 31, alikuwa na show yake huko nini vitu kama vile, lakini show iliisha akaenda kubaki kwa Tanasha Donna Oketch. Wakasema watu wanasema kwamba mapenzi ya Tanasha amemzidia mpaka mwamba hataki kurudi tena nyumbani, ameamua kubaki Kenya kula spend maisha na Tanasha Donna Oketch. Japokuwa mshikaji alikanusha na kusema kwamba hawana mahusiano, lakini sasa hizi haya kuonekana wako wote ndio kinaaminisha watu huenda wakawa na mahusiano. Timu Zari wenyewe wamekuja kuchukua picha ya Tanasha Donna Oketch na Omah Lay na kuja kuandika ujumbe hapa, ujumbe mzito. Kwanza hii by the way imepostiwa na Nairobi Gossiping Club. Hii ni page ya umbea umbea kutokea Kenya. Imeposti picha ya Tanasha Donna Oketch Insta story, wakiwa wanapata msosi vitu kama vile. Nakuja kusema kwamba walikuwa 4 days, walikuwa wote kwa siku 4, walikuwa wanaishi juu alafu wazee wao walikuwa wanaishi chini. Kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay walikuwepo Mombasa kwa siku 4, walikuwa wanaishi kwa juu alafu wazee wao walikuwa wanaishi kwa chini. Tanasha Zari Nation akaja akachukua na kusema kwamba bora hata mama NJ hafichagwi, bora hata mama NJ Tanasha Donna Oketch huwa hafichwi kama Pugi. Tafuta ugali wa mwanao mwaya shogangu, maisha ndo haya haya. Kwamba Tanasha Donna Oketch, tafuta ugali wa mtoto wako NJ, maisha ndo haya haya. Sasa tafutaje ugali wa mtoto wake wakati Simba yupo, na Simba anampenda sana mtoto wake NJ kwa sababu wanasema ni kopi yake. Kwa hiyo hawezi kuwa akamwona mtoto wake anateseka, mama ndo anapambana kuweza kumlea. Yeye kama ana date na Omah Lay basi ni upendo wake kwamba ameamua ni kuwa na mpenzi, kwa sababu kwa muda mrefu sana amekaa single toka ametoka kwa Simba, hatujawahi kumuona akiwa na mwanaume vitu kama vile. Kwa hiyo kaamua, imefikia point ya kusema kwamba mimi nahitaji kuwa na mwanaume sasa hivi, ndio maana amemuona aliye bora au mtu ambaye anaendana na sifa na mtu anayemtaka ni Omah Lay, kapewa chance, kakabidhiwa moyo. Kwa sasa hivi moyo wa Tanasha Donna Oketch upo mikononi mwa Omah Lay, msanii kutokea Nigeria. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa kwamba bora hata mama NJ hafichaki kama Pugi, tafuta ugali wa mwanao shoga yangu, maisha ndo haya haya. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zari Nation, kwa sababu ndo kazi yao. Kazi yao ni kuwasema hawa watu watatu special, ex wa Mondi, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu, na Mange Kimambi akijichanganya kwa sababu ya matokeo yake anayofanyaga kumwongea Zari, naye pia wanamuunganisha, lakini wenyewe focus yao, concentration yao ipo kwa watu watatu: Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto na Wema Isaac Sepetu. Wanasema kwamba huyo jini mkata kamba hakuwaga ex ya Baba T, bali alikuja tu kuharibu kapo ya Mama T na Baba T. Huyo ni mlaniwa kabisa. Hamisa Mobetto ni mlaniwa kabisa. Eti huyo jini mkata kamba hakuwaga ex ya Baba T, bali alikujaga tu kuharibu kapo ya Mama T na Baba T. Huyo ni alaaniwe kabisa. Wanasema kwamba kadada kazuri aka jamani, ila kaliniuzi tu kujiunga na Pugi kufanya Zari aonekane mbaya, atukanwe kila siku. Yaani hicho tu ndo alinikera. Tanasha mimi nampenda sana kiukweli binafsi, lakini kuwa karibu na Pugi ndo ananikera sana. Huyu ni shabiki kutokea 254 nchini Kenya. Yaani yeye anampenda Tanasha Donna Oketch, lakini sasa kinachomuuma ni kwamba yeye Tanasha kuwa karibu na Hamisa Mobetto, Hamisa ambaye ni adui wa Zari the Boss Lady, ndio kinamkera kabisa. Huyu Zaituni akasema kwamba that was the biggest mistake ambalo aliweza kulifanya mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwamba ni kosa kubwa sana kuungana na Hamisa Mobetto, kosa kubwa ambalo aliwahi kulifanya ndio hilo. Wanasema kwamba congratulations Mama NJ, at least you are open now, kwamba wewe bora kwa sivyo wewe unaonyesha kabisa upo na mtu ambaye una date naye na sio kina Pugi wenyewe wazee wa kufichwa. Unasema kwamba unaposikia kwamba mtu ana mind her own business, basi Tanasha ndo namba 1. Ni mtu ambaye hajari kabisa na anafanya mambo yake, yuko busy na harakati zake, hana shobo tena na Simba. Wamebaki tu hawa kina Manunu na Pugi wake wanamng'ang'ania Baba T kila siku. Jamani, tafikiri ushawahi kuwaona. Hamisa Siva na maisha yake. Hamisa Siva anaonekana kwa nadra. Yaani kwanza kuona hata kupost kwake siku hizi ameshapunguza, na post mara moja moja, ana michongo yake, ana mitikasi zake ambazo anazozifanya. Wema Sepetu the same, ni mtu ambaye ana mishe zake. Lakini ndio hivyo tu, Team Zari wanaamini kwamba hawa wote huwa wanamtegemea Diamond Platnumz, ndio maana wameshindwa kupata washikaji. Unajua kwenye mahusiano sio kukurupuka kwamba kwa sababu nimeachana na mtu fulani acha nikimbia haraka haraka niende kwa nipate na mimi mshikaji wa kuwa naye. Ni ukisi labda namkomoa mtu fulani, inakuwa sio poa. Inabidi sometimes utafute ufanye maamuzi ambayo ni sahihi kwamba huyu nimeachana na Simba, inabidi nikae muda fulani nichunguze, nipate mwanaume ambaye ni perfect kwangu, ambaye ana sifa ninazozitaka, afu nianzishe mahusiano upya, sio tu kukurupuka na mimi niwe na mahusiano. Hapo utafeli na utambulia au utaangukia pua. Wasa kwamba she's minding her own business, hawala hawazi kabisa, hana shobo na mtu yeyote. Of course Tanasha naona amesha move kabisa, kama kumove basi ka move ile kiukweli kweli. Wasa kwamba I'm happy for her. She has been minding her own business. Wacha atafute ugali wa mtoto wake kiukweli. Yuko busy kabisa na maisha na hataki kiki zingine. Wasa kwamba nani anafichagwa jamani huo ukorofi? Kwa hiyo Pugi ndo mshamuona itanaliliaga nani ya Mondi, sio? Kwamba Pugi ndo yeye wa kufichwa na kulilia kila siku nani ya Mondi. Mzali wenye makasiriko yao. Huyu anasema kwamba kikweli kabisa sina wasiwasi na Tanasha Donna Oketch. Ni mwanamke ambaye kamuvu na kaamua kuishi maisha yake, kashapata mwanaume ambaye anamfaa, ameamua kuwa naye. Omah Lay kiukweli wanaendana kabisa na watapata mtoto mzuri sana. Watu washaanza na kutabiri na mambo ya watoto. Tanasha kama alisema kwamba kwa Diamond hakujua mimba imeingiaje, maana yake alikuwa hajapanga kuzaa kwa kipindi hiko. Huenda pia na kwa Omah Lay itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba anaweza kazaa haraka haraka hivyo. Ushaanza kumtabiria kwamba atakuwa na mtoto mzuri, watakuwa na mtoto mzuri. Yote yanawezekana japokuwa. Wasema kabisa sio yule wa kufichwa alafu anakuja kujihesabia kama mimi ni ex wa Diamond. Ex gani wakati hujawahi kukuona hata siku moja upo na Mondi? Jamani. Sasa huyu akasema kwamba hawa ni ARV gang, manake ni watu wa kufichwa kina Pugi. Alafu eti anajiita ni ex wa Mondi. Wapi na wapi? Toka lini? Tumekuona wapi kiwa na Mondi wewe? Hakuna hata picha ya pamoja alafu anajiita ex wa Mondi. Jamani, Team Zari mna mambo, mna rana nyie. Maana mmemwandama mtoto wa watu yani, eti kwamba unafichwa kama ARV, Alafu unajiita ex wa Mondi wakati hujawahi kuonekana hata siku moja ukiwa na Mondi, ex gani? Lakini ashaonekana kwenye magari bana, kipindi kile anaenda kupima si ndio DNA ya mtoto, walikuwa kwenye gari vitu kama vile. Au mnataka aonekaneje jamani? Kwenye Salome pia. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Team Zari. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.